Tulikuwa na mada mbalimbali, lakini kubwa iliyotukusanya ilikuwa ni swala zima la taaluma, ili kuweza kuinua taaluma kwenye mkoa wetu wa Rukwa na kuonekana mkoa bora katika mikoa iliyopo nchini Tanzania. Tunajaribu kufanya haya ni kwa manufaa ya taifa letu, na hili linatokana na jitihada ya viongozi wetu namna wanavyoweza kutusaidia. Ukiangalia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anavyozidi kuwezesha katika kadia ya elimu. Saa hizi ukiangalia ametuletea madarasa, miundombinu na vitu vingi, watoto wanasoma kwa kurelax, lakini hata sisi walimu tumeondokana ile kadhia ya kupata uhaba wa madarasa kwenye shule zetu. Kwa shule zinapendeza kwa sababu ya Mheshimiwa Rais kufanya mambo ambayo ni makubwa kwenye elimu yetu. Kama mwenyekiti pia nizidi kumpongeza ndugu yangu na mkurugenzi wetu wa elimu taifa ndugu Vincent Kayombo kwa kazi nzuri ambayo anaweza kuifanya na kutuletea miongozo mbalimbali ambayo tunakwenda kuitekeleza na tunaitekeleza tayari, na wakuu wa shule wameipokea kwa munkari kubwa, na sasa wanajaribu tu kuifanya namna ili iweze kufanya kazi katika swala zima la elimu katika mkoa wetu wa Rukwa. Lakini ajenda nyingine ambayo tulikuwa tunaongelea ni nidhamu katika mazingira ya kazi na namna ya uwajibikaji. Kama wakuu wa shule, namna gani tunakwenda kuwasimamia walimu wetu, namna gani tunaweza tukaisaidia jamii pamoja na wanafunzi ambao tunao huko mashuleni kwetu.
Hivyo niwatake kuipitia miongozo hiyo ili kuweza kutoa changamoto katika maeneo yenu. Hiyo miongozo ilipelekwa kwa kila shule. Kwa hiyo kunapokuwa na mabadiliko ya viongozi pamoja na makabidhiano mengine, lazima mkabidhiane miongozo hiyo, na hiyo miongozo isikae kabatini, ile inatakiwa ikae pale mezani kila siku, unafungua unasoma, unafungua unasoma. Ukisema swala la changamoto ya chakula, utatuzi wake umeambiwa pale pale. Kwa hiyo tusisubiri mpaka sisi tuwaletee taarifa nyingine. Ndugu washiriki, nimalizie kwa kusema naamini sisi sote tumeingia mkataba wa utendaji kazi na viongozi. Niwakumbushe kwamba shule unayosimamia ina jukumu kubwa la kuhakikisha inachangia kuleta mabadiliko chanya ya kielimu katika mkoa wetu wa Rukwa. Hivyo tunaamini kwamba mnao uwezo wa kutekeleza majukumu na vigezo vya upimaji ambavyo vimekwisha ainishwa katika mkataba huo. Niwatakie utekelezaji mwema katika kuboresha hali ya ufundishaji na ujifunzaji katika vituo vyenu.